Habari mtazamaji wa Bongo5 TV, leo niko Ilala Sharif Shamba, maeneo ya Ilala Sharif Shamba huku ambapo wananchi wataenda kutoa maoni yao baada ya rais kutoa msamaha kwa watu 8157 ikiwepo Babu Seya na Papii Kocha.
Nampongeza sana rais wangu. Nampongeza kwa sababu gani? Wale wote aliowatoa hawakutegemea kama watatoka, na hasa yule Babu Seya. Hilo kwanza swala kwake lilifutika kabisa, wazo la kulitoa, lakini yeye kawa na huruma, kamsamehe, katoka. Na wengi pale walikuwa hawajui kama watakutana na familia zao, lakini iwapo kama watu kati ya wale watakutana na familia zao itakuwa ni vizuri. Hicho kitu nakipenda sana, nimefurahia sana, na Watanzania wengi wamefurahi sana kwa kitendo hicho. Tunampenda rais wetu, aende kupiga kazi kama kawaida.
Shikamo baba.
Marahaba, ujambo mama?
Wewe ni mkazi wa wapi baba?
Mimi ni mkazi wa huku Sharif Shamba.
Okay. Rais hivi karibuni amesamehe wafungwa 8157. Wewe unazungumziaje ili akiwepo Babu Seya pamoja na mwanae? Wewe unazungumziaje maoni yako? Nini maoni yako kuhusu rais kufanya hilo swala?
Mimi rais kufanya hilo swala ni kwamba ameonea huruma hao watu ili wajirekebishe, wasifanye makosa tena. Kwa hiyo ni jambo zuri, ana upendo na watu. Kwa hiyo watu nao wajirekebishe, wasifanye makosa tena, wasirudie makosa. Itakuwa vibaya sana kama mtu atapenda tena arudi huko gerezani. Kwa hiyo wajiepushe na makosa, wasiyarudie tena.
Alafu kuna wale wafungwa waliokuwa wanatakiwa wamehukumiwa kunyongwa 61. Amewasamehe watu 61 waliotakiwa kunyongwa. Wewe unalizungumziaje hili?
Hawa watu waliosamehewa kunyongwa, kuna jambo wakati mwingine pengine ni ndugu au watu wa karibu inaweza kuleta tena kutokuelewana. Kwa hiyo jambo nao la kuangalia usalama wao hawa waliosamehewa, kwa sababu jambo linauma sana mtu kufanyiwa mambo ya kuuawa mtu na mtu afu mnamuona mnapishana naye. Kwa hiyo kuna namna fulani ya chuki itakuwepo, lakini labda kuwe na mambo ya kueleweshwa au kuelimishwa.
Asante baba kwa muda wako.
Nashukuru mama, asante. Kazi njema.
Uongee vizuri. Braza, mambo vipi?
Kwa vipi?
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Emmanuel.
Ni mkazi wa wapi? Nini maoni yako baada ya rais kutoa msamaha kwa wafungwa 8157?
Maoni yangu amefanya vizuri na aendelee hivyo hivyo na namuombea dua njema, aendelee hivyo hivyo atupende zaidi yani. Hasa tunashukuru sana kwa kumtoa yule ndugu yetu Babu Seya. Tunashukuru sana maana alikuwa kifungo cha maisha. Hasa mtu unakuja kufunguliwa ndo kama ile ya nyimbo ya wanasemaga sijui Paulo na Sila aombe mlango imefunguka na imefunguka kweli. Tunashukuru sana.
Ziaje hili?
Mimi kwa maoni yangu naona iko vizuri, kwa sababu unajua kibinadamu jela kiukweli sio kuzuri. Sasa kwa maamuzi ya rais kwa kuwapa msamaha wale wafungwa watoke, wakiwemo huyo Babu Kocha, ni kitendo kizuri sana. Kwanza kibinadamu pia vile vile ni nzuri. Unajua ukichukulia katika hali ile ya kwamba mtu anatakiwa kwenda kunyongwa, ingawa wao wamefanya makosa, na mtu akifanya makosa hukumu ipo ya kufanyiwa, lakini si kuuliwa, kwa sababu hata katika vitabu vya Mungu haviruhusu binadamu aende akauawe. Lakini kwa uamuzi wa rais wa kwamba amewasamehe, mimi maoni yangu namuunga mkono kwa 100% kwamba amefanya kitendo kizuri cha kuwaonea huruma watu wale waende wakafanye, watoke warudi huku uraiani waendelee na shughuli zao za kawaida.
Asante mama kwa muda wako.
Nashukuru na mimi pia.
Talent almaarufu Matalent.
Okay, hili jina sio geni.
Ya. Wananijua ndugu zangu.
Okay. Hivi karibuni Rais Magufuli ametoa msamaha kwa wafungwa 8157. Wewe kama Matalent unalizungumziaje hili swala? Rais kuwaachia kina Babu Seya na Papii Kocha.
Kitu kikubwa kwa sababu yale ni matatizo, wale walikuwa jela, walikuwa kwenye wakati sio mzuri. Kwa hiyo kwa hicho alichokifanya ni kitu kikubwa, kitu kizuri. Sio wenyewe na ndugu zetu walikuwa jela miaka mingi. Kwa hiyo leo hii kuwa huru ni jambo zuri. Sio wenyewe pia.
Naitwa Miles Musana.
Wewe ni mkazi wa wapi?
Hapa hapa Ilala Chef Shamba.
Nini maoni yako baada ya rais kutoa msamaha kwa watu 8157 akiwepo Babu Seya na mwanae?
Kwa upande wangu kwanza naona kabisa kama ile rais kwamba Kafanya jambo la msingi afu jambo la muhimu, umeona bwana. Ya, kwa sababu mtu akikosa akishajirekebisha tayari kwamba yani kaomba msamaha na yani kapewa, yani ni vizuri zaidi. Mimi mwenyewe binafsi yangu nimefurahi kupitia hilo hapo hilo. Kwa sababu kuna watu wengine wamekaa muda mrefu afu wengine walikuwa kumbe hawana hatia na vitu vingine kama hivyo, basi ni vizuri rais alichokifanya yani. Ya, ni hivyo yani.
Okay. Wewe unaonekana kama msanii. Wewe ni msanii?
Ya, ni msanii pia.
Umeimba nyimbo gani? Labda jipe kidogo promo hapa.
Ya, Bongo Flava nafanya kama kawaida yani. Na nyimbo inaitwa Marion nimefanya na Awa, ila ni ya muda mrefu kidogo, na sasa hivi bado pia nyimbo zangu bado zipo studio.
Upande wangu mimi sijaona kwamba ni jambo baya, kwa sababu kila inapofikia mwisho wa mwaka huwa misamaha inatoka. Kwa hiyo kwa sababu wanaokwenda jela wote sio wana hatia. Kwa hiyo ndugu rais alivyofanya jambo hilo, mimi sijaona kwamba ni baya kwa maoni yangu mimi.
Okay, umeona ni jambo zuri. Okay, pamoja na wale ambao walikuwa wanatakiwa kunyongwa 61 ameambiwa waachiwe huru, nalo hili unalizungumziaje?
Hilo pia naliona ni sawa sawa, kwa sababu mtu ana miaka ametoka jela, amefungwa jela na miaka 18, ametoka na miaka 81. Kwa hiyo kweli hata ukimwachia hata nguvu kazi yake imepungua. Kwa hiyo hata kama utamnyonga itakuwa umemdhulumu haki yake, ingawaje alihukumiwa kunyongwa.
Asante kaka, jina lako nani?
Mimi kwa jina naitwa Kulwa Hassan.
Asante kwa muda wako.
Asante.
Kama nilivyokuambia mtazamaji wa Bongo5 TV, leo niko Ilala Sharif Shamba ambapo wananchi mbalimbali na wadau wamezidi kuzungumzia baada ya rais kutoa msamaha kwa wafungwa 8157 pamoja na 61 waliotakiwa kunyongwa. Rais Magufuli baada ya kutoa hayo kusema hivyo, je, wananchi wanazungumziaje swala hili? Kwa hiyo nimepita mitaa mbalimbali ambapo umesikia wananchi wakizungumzia hilo. Mimi naitwa Amy Mwaipopo, mpaka wakati mwingine endelea kutufuatia kupitia mitandao yetu ya kijamii yani Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kwa kuandika Bongo5. Pia tembelea tovuti yetu kwa kuandika www.bongo5.com.